Tunasema jinsi ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu, tunazuiaje? Cha kwanza kuna zile kanuni za kufuata ambapo tunazuia maambukizi sasa yasiende moja kwa mwingine. Kwa mgonjwa ambaye tayari ameshapata kirusi katika ngozi ya gololi la jicho, tunasema kwamba asishikane moja kwa moja na wenzake mikono. Kwanza asishike moja kwa moja macho yake, macho ajiepushe sana kushika macho yake moja kwa moja kwa kutumia mikono yake, na iwapo tu atakuwa amejitahidi lakini ameshindwa, lazima akashika macho, basi anawe mikono kwa maji tiririka na sabuni. Lakini pia ajitahidi, huyu ni kwa aliyeathirika, lakini pia kwa wengine wote kujitahidi kutoshikana, kutokuwa na mazoea ya kushikana shikana mikono katika kipindi hichi, kushikana mikono au kuchangia vile vitu ambavyo moja kwa moja vinaweza vikapata machozi na tongotongo za mtu aliyepata. Lakini pia kwa wafanyakazi wa hospitali kuzingatia ile kanuni za usafi za kuzuia maambukizi ambazo zinajulikana. Lakini kuna katika hii pia jinsi ya kuzuia maambukizi haya kwa mtoto ambaye amepata maambukizi, anatakiwa asiende shule mpaka atapopona maambukizi yake, ili kuzuia maambukizi yasiende kwa watoto wengine zaidi. Na kwa watu wazima ambao sasa wanafanya kazi, kazini unaruhusiwa kwenda, lakini uchukue zile tahadhari zote, kunawa mikono iwapo umeshika macho yako, lakini pia unajua unakwenda kushikana na watu mikono, unawe mikono kwa maji tiririka na sabuni. Na kwa wafanyakazi hawa wanaohusika na mambo ya afya kujitahidi kufuata taratibu na miongozo yote ile ya kuzuia maambukizi sehemu ya kazi. Tunapokwenda kwenye swala la matibabu. Matibabu tumesema hakuna matibabu maalum. Matibabu ya ugonjwa wa kirusi katika ngozi ya juu ya gololi la jicho imelenga kupunguza madhara yanaweza yakaletwa na athari za ule ugonjwa ukishapata, ambapo tunashauri kwamba pindi mgonjwa anapogundua ana shida hii, amepata zile dalili zote zinaonyesha inawezekana na maambukizi katika ngozi ya gololi ya jicho, basi aende haraka kwenye kituo kilichopo karibu cha tiba ili aweze kupatiwa dawa ambazo zinaweza zikapunguza madhara hayo. Ugonjwa huu wa kirusi katika ngozi ya gololi ya jicho ulikuwepo tangu zamani na upo siku zote, ila huwa inatokea kunakuwa na milipuko kutokana na sababu mbalimbali. Sababu zenyewe zinawezekana zikawa ni mwingiliano wa watu, mwingiliano wa jamii, au pia kwingine pia imerekodiwa kwamba ni kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, mvua na baridi inaonekana zaidi sana maambukizi huwa yanatokea, na jinsia zote zinaathiriwa sawasawa, na umri wowote inaathiriwa. Ikiwa utaona una dalili hizo za ugonjwa wa kirusi katika ngozi ya gololi ya jicho, ni vizuri ukaripoti haraka kwa daktari ili uweze kupatiwa dawa ambazo zitaweza kuzuia athari zaidi za huo ugonjwa usitokee. Na pia haishauriwi kutumia dawa ya mgonjwa mwingine aliyopewa hospitali, ambapo katika hizo dawa au dawa nyingine ambayo ulisha kutokea ugonjwa kama huo zamani mgonjwa alipewa akaitumia tena bila kupata ushauri. Ni vizuri mgonjwa afike akapate dawa stahiki kwa wakati.